Adhabu hapa iliyokuwa imependekezwa na kamati ni vikao 10, lakini wabunge wengi katika uchangiaji wamependekeza vikao 15 na wachache, nadhani mwenyekiti amesema wachache ndo wamesema 20, sio? Haya, kwa ile kanuni ya 84 nilikuwa nimewasomea hapo inasema nini. Kwa hivyo kabla sijawahoji inabidi tuwe kwanza ni wahoji kwenye ngazi hii ya mwanzo, alafu mtakapohojiwa mtakuwa mnahojiwa sasa hoja nzima. Nadhani mmenielewa, ndio utaratibu unavyotakiwa, ili msije mkahojiwa kwenye maamuzi ambayo sio. Kwa hiyo tuwe wote tumeelewana. Waheshimiwa wabunge, kwa sababu waliopata nafasi ya kuchangia ni wachache kuliko tulioko hapa bungeni. Waheshimiwa wabunge wanaoafiki vikao 10 waseme ndio. Wanaoafiki vikao 15 waseme ndio. Wanaoafiki vikao 20. Haya, walioafiki vikao 15 ni wengi. Haya, waheshimiwa wabunge, sasa kwa sababu azimio lilishasomwa hapa bungeni, na sasa nataka kuwahoji kwa hoja ya kamati, lakini pia pamoja na azimio. Sasa pale ilipokuwa inasomeka kanuni ya 84 fasili ya 3A, sasa itasomeka kanuni ya 84 fasili ya 3, bado ni ya 3A, isipokuwa itakuwa inazungumzia visivyozidi 15. Kwa hiyo hapa kwenye 10 itakuwa 15 na itakuwa visivyozidi 15. Waheshimiwa wabunge, sasa ni wahoji wabunge wanaoafiki hoja ya mwenyekiti wa kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge kuhusu uchunguzi, kwa sababu ile sehemu ya kwanza lazima tukumbuke haikuwa na maazimio, kwa sababu ilikuwa ni hoja ambayo inatoka kwenye kanuni inayohusu kusema kama ni ukweli ama si kweli. Kwa hiyo ile ilikuwa haina maazimio. Lakini ninapowahoji na wahoji zote mbili ili taarifa yetu ya kamati iwe imekamilika. Haya, wabunge wanaoafiki hoja ya mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya haki, maadili na madaraka ya bunge kuhusu taarifa ya kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge kuhusu maoni ya kamati juu ya ushahidi wa Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kuthibitisha tuhuma dhidi ya Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, Waziri wa Kilimo, kusema uongo bungeni na kulipotosha bunge, na uchunguzi wa kamati juu ya tuhuma dhidi ya Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kudharau mamlaka ya Spika na mwenendo wa shughuli za bunge, waseme ndio. Wasioafiki waseme sio. Hawapo, wote mmeafiki. Asanteni sana. Sasa kwa utaratibu wetu, baada ya kuwahoji waheshimiwa wabunge, sasa Mheshimiwa Mpina anapaswa abebe vitu vyake ili aende kutumikia hiyo adhabu ambayo amepewa na bunge. Adhabu hapa iliyokuwa imependekezwa na kamati ni vikao 10, lakini wabunge wengi katika uchangiaji wamependekeza vikao 15 na wachache, nadhani mwenyekiti amesema wachache ndo wamesema 20, sio? Haya, kwa ile kanuni ya 84 nilikuwa nimewasomea hapo inasema nini. Kwa hivyo kabla sijawahoji inabidi tuwe kwanza ni wahoji kwenye ngazi hii ya mwanzo, alafu mtakapohojiwa mtakuwa mnahojiwa sasa hoja nzima. Nadhani mmenielewa, ndio utaratibu unavyotakiwa, ili msije mkahojiwa kwenye maamuzi ambayo sio. Kwa hiyo tuwe wote tumeelewana. Waheshimiwa wabunge, kwa sababu waliopata nafasi ya kuchangia ni wachache kuliko tulioko hapa bungeni. Waheshimiwa wabunge wanaoafiki vikao 10 waseme ndio. Wanaoafiki vikao 15 waseme ndio. Wanaoafiki vikao 20.
Haya, walioafiki vikao 15 ni wengi. Haya, waheshimiwa wabunge, sasa kwa sababu azimio lilishasomwa hapa bungeni, na sasa nataka kuwahoji kwa hoja ya kamati, lakini pia pamoja na azimio. Sasa pale ilipokuwa inasomeka kanuni ya 84 fasili ya 3A, sasa itasomeka kanuni ya 84 fasili ya 3, bado ni ya 3A, isipokuwa itakuwa inazungumzia visivyozidi 15. Kwa hiyo hapa kwenye 10 itakuwa 15 na itakuwa visivyozidi 15. Waheshimiwa wabunge, sasa ni wahoji wabunge wanaoafiki hoja ya mwenyekiti wa kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge kuhusu uchunguzi, kwa sababu ile sehemu ya kwanza lazima tukumbuke haikuwa na maazimio, kwa sababu ilikuwa ni hoja ambayo inatoka kwenye kanuni inayohusu kusema kama ni ukweli ama si kweli. Kwa hiyo ile ilikuwa haina maazimio. Lakini ninapowahoji na wahoji zote mbili ili taarifa yetu ya kamati iwe imekamilika. Haya, wabunge wanaoafiki hoja ya mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya haki, maadili na madaraka ya bunge kuhusu taarifa ya kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge kuhusu maoni ya kamati juu ya ushahidi wa Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kuthibitisha tuhuma dhidi ya Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, Waziri wa Kilimo, kusema uongo bungeni na kulipotosha bunge, na uchunguzi wa kamati juu ya tuhuma dhidi ya Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kudharau mamlaka ya Spika na mwenendo wa shughuli za bunge, waseme ndio. Wasioafiki waseme sio. Hawapo, wote mmeafiki. Asanteni sana. Sasa kwa utaratibu wetu, baada ya kuwahoji waheshimiwa wabunge, sasa Mheshimiwa Mpina anapaswa abebe vitu vyake ili aende kutumikia hiyo adhabu ambayo amepewa na bunge.